Mwili wako umejichora TATTOO ya marehemu, unategemea nini kwenye maisha yako?
Amina. Ni kweli. Hapo. Yes.
Mambo yako yanaweza kuwa hai?
Hapana.
Sema amina.
Amina.
Unapojichora TATTOO ya jina la mtu, manake matendo ya yule mtu, tabia za yule mtu na shida za yule mtu unakuwa umezibeba wewe, unakuwa unaambatana nazo wewe, kwa sababu hapo ulipo umejiunganisha naye, na ile alama ari ni njia ya kukusafanya uendelee kuharibikiwa.
Amen. Ndio. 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 Kabisa. Amen. Amina. Amen. Yes. Amina.
Watu wanapopata watoto wanawavalisha uzi nyeusi.
Yes. Ndio. Hapo.
Mtoto mwingine anavalishwa kiunoni.
Amina.
Ukiuliza hii umemvalisha ya nini, anakuambia ni ili asilogwe, ni ili atembee.
Amen. Hapo.
Mwingine ni kwenye mguu, sema amina.
Amen. Amina.
Wengine wanavalisha kwenye mkono.
Yes.
Hawajui kama yule mtoto wanamuunganisha kuzimu pasipo kuelewa.
Amen. Ni kweli. Amina.
Ile ni alama ambayo wachawi wanapokuja wanamjua kiurahisi, wanampata kiurahisi.
Ndio. Amen. Kabisa.
Leo hii kumekuwa na desturi, watu wanavaa vikuku, lakini ukimuuliza hichi kikuku umevaa mguuni ni kwa ajili ya nini, hajui.
Ndio. Hapo. Amen. Hapo. Kabisa.
Ukisoma maandiko tunaona wakati wa Haruni aliwaambia wana wa Israeli watoe vikuku vyao miguuni pamoja na hereni, watengeneze Mungu ambaye ni ndama wa dhahabu.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Yes. Kabisa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa chanzo cha vikuku ilikuwa ni kitu gani?
Ndio. Hapo.
Ukisoma maandiko vizuri utamuona hata mwanamke Yezebeli ili aweze kumpata Ahabu aliweka alama kwenye midomo yake, akachukua zile rangi za midomo akajipaka, ili atakapoenda kwa Ahabu, Ahabu amtamani, amvutie Ahabu.
Amen. Ndio. Amen. Ni kweli. Ndio. Amina. Amen. Ni kweli. Ndio.
Lakini leo watu wanapaka zile rangi, hawajui maana yake.
Amen. Kabisa. Yes. Asante Baba kwa neno.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Mashujaa wa imani,